Pengine kuna Mkenya ambaye anakusikiza kwa mara ya kwanza, anashangaa kwani ulipitia matatizo gani ama tabu gani ama changamoto gani hizi za maisha?
Lakini shida niliyopitia ni magumu cause mama alizaa watoto 10, wasichana wa sita, vijana wanne. So ilipofika 1999 Januari baba kaaga, Februari mama kaaga 99. 2001, 2000 first born. 2001 wawili, wasichana wawili wakazikwa siku moja. 2002 mke wa my brother. Another year my brother. Another year mke wake alioa tena. Another year wawili.
Hai?
Na wakikufa, my sisters wakikufa wanakufa na mabwana zao.
How? No.
So hii ya last ya mwisho yenye madada zangu wawili walikufa because tulikuwa tumebaki sasa wasichana watatu, Caroline and Betty. So huyu Caroline alikuwa ana ugonjwa wa kifua.
Hapo ni mwaka wa
2000, 2006.
Between 19
Between 1999 and 2006 tumewapoteza wote, tumebaki watoto watatu. Seven of them. Every year.
Hayo ni majaribu.
Na wakikufa wanakufa na mabwana zao, wanaacha watoto. So tukabaki watatu, vijana watatu.
Mkabaki watatu.
Huyu Caroline my brothers wawili walipoenda kumtembelea hospitali, akaongea tu akasema, naacha watoto wangu wakiwa wachanga, na akakufa. Walipobeba besheni na kila kitu wakirudi nyumbani, na Betty anawaambia, mmeachaje Caroline? Wakaanza kulia. Betty akasema, Mama Junior pia amekufa. Akauliza ni saa ngapi? Wakamwambia saa 9. Akakufa. So wakaamua Caroline aliwekwa General Mortuary, Betty aliwekwa Star Mortuary. Ilipofika siku watu wa kwao wakaamua tunatoa the same day, watu wa game wakaamua wanatoa the same day. Mimi ndio yule msichana mwenye amebaki. So ikabidi niamue tu. Ikafika siku ya kutolewa. Niko kwa Caroline huku watu wa kina Betty wananipigia simu wananiambia, "Oh, uko wapi? Dada yako tushamtoa tunampeleka nyumbani. Uko wapi?" Nawaambia, "Ah, Caroline bado wanamvalishia nguo. Wacha nichukue pikipiki nikimbie." Nilipofika pale nikapata wameshamtoa wanataka kumpeleka, nikawaambia poleni sana, sitaenda na nyinyi. Caroline ndio akuna watoto wadogo sana. Wacha niende nikae na watoto wa Caroline. Nyinyi muende mzike my sister. Nitakuja kusimama kwa matanga. Dakika kidogo ninamaliza kuongea nao, wanasema uko wapi dada Caroline? Tumeshamtoa, tumeshamweka mpaka kwa bodi ya gari. Sasa tunampeleka. Uko wapi? Nawaambia nakimbia, ninarudi, mningoje tu hapo. So nilipofika tukatoka tukienda Nyalenda mahali alikuwa ameishi, kwa sababu Betty pia alikuwa ameishi Nyalenda, walikuwa naishi karibu karibu, but Betty walikuwa natoa from mortuary direct mpaka nyumbani. So Caroline ndiye alikuwa anarudishwa Nyalenda mahali alikuwa ameishi. Nilipofika kwa gate Mwala, wakati wanaingiza maiti, nakutana na bahasha kubwa ya brown na full scarf tano ndani. Mahali nilioleka wameniandikia kwamba rudi kwenu, sikutaki, umebeba laana ya kifo. Madada zako wakikufa wanakufa wawili wawili. Me I'm not ready to die. Ukimaliza kuzika rudi kwenu. Nika faint. Kumbuka jeneza mbili iko juu. Madada zangu wawili hawajazikwa, yule ninayemfuata mara nne na yule ninayemfuata mara mbili. Nika faint. Kuna sister moja anaitwa Sister Ndae akakuja akaniwekea maji, na huyo sister amekufa juzi. Naomba Mungu amweke mahali pema peponi. Alikuja akaniwekea maji chupa tano. Ya tano ndio fahamu ilikuwa imerudi. Wakati nimeamuka nikawekwa kwa gari, tukaenda Kaboch kuzika my sister. Ilipofika the following day, remember bwana ya Caroline pia alikuwa mgonjwa kwa hospitali. Tunaenda kuzika bibi yake na hayuko. So ilipofika the next day saa 9, watu wa game wanapiga simu, oh, dada yako ndio hii sahii tunamzika, tunamwaga mchanga saa 9, saa 9 kamili. Na mimi nawaambia, ah, Caroline bado mhubiri anahubiri hajazikwa.
Tunamaliza kuhubiri na kuongea na mhubiri anamaliza kuhubiri, sasa tunaenda kuzika my sister. Wakimwaga mchanga nusu mwala, wanasema bwana yake amekufa.
Ai.
Ai.
Wa Caroline pia.
Yes. So nikakumbuka, oh, kumbe ile ndio laana niliandikiwa. Enyewe wanakufa, siwezi kataa. Unaona? Nikaenda High Court. Nikapelekwa huko. Mtu akutaki, hataki ufanye. Ushawahi kuomba mtu mpaka unamshika mguu unasema usinifukuze, nimekubali tu kukaa.
Niache.
Hata kama utaoa bibi mwingine nimekubali. Kumbe mpangilio ya Mungu, Mungu ana mpangilio zake. Huwezi kulazimisha kitu ambayo Mungu mwenyewe hajakupangia. Nikapewa divorce kwa sababu watu wa kwetu wanakufa.
Ala.
Yeah. Nikarudi kukaa kwa slums ya Nyalenda.
Nani anakupatia divorce?
Si aliyenioa. Akasema hawezi kukaa na mimi.
Nani?
Aliyenioa.
Muthoka?
Si Muthoka.
Oh, sasa zina maana nauliza.
Muthoka sasa ni yule aliyekubali kifo.
Okay. Ah, sawa. So aliyekuwa mume wako wakati huo.
Aliyekubali kuishi na yes.
Okay. Sawa.
Akaniambia sikutaki. Umebeba laana ya kifo kwa sababu au madada zangu pia wakikufa unakufa na mabwana zao.
So hata mimi sitaki kwenda.
Hata yeye aliogopa.
Yaani anaona wewe utaenda na umuite.
Yes. Unaona?
We?
So niliporudi hakuna mtu pia alikuwa anataka kukaa na mimi kwa sababu nimebeba laana ya kifo na walijua I'll be the next person to die.
Tuna ya.
So hakuna mtu alikuwa anataka kukaa na mimi kwa sababu alikuwa naona ni kama maybe naweza kufa kwa mikono yao. So ikabidi nipate kanyumba kingine hapo slums ya Nyalenda. Nikakaa hapo ndani. Na kuambia hakuna kazi, hauna pesa, mpaka hata shilingi moja ya kununua maji.
Lakini hapo Evelyn, hata wewe ukiangalia, si hata wewe, hata kama ni wewe, si utaogopa.
Utaogopa.
Hata utaogopa. Kibinadamu utaogopa.
Utaogopa.
Ai we.
Na kila mtu anasema hivyo.
We.
Na mama pia, baba pia alikufa Januari 99, mama akakufa Februari 99.
So baba na mama walifuatana. So
Walienda.
Walifuatana every year.
hawa dada zako wakienda, bwana zao wanafuata.
Yeah, wanafuata, wanafuata.
Ai. Okay.
Na mimi ni wokovu ndio ilinisaidia. Wokovu ule niliingia na Mungu akanishikilia.
So baada ya talaka ukaamua kuishi
Nikakaa Kisumu. Nikakaa na watoto wa my sisters wengine, wengine walienda makwao. So hapo njaa ilituuma siku tatu. Siku tatu mfululizo, kama tulishakopesha deni kwa duka, mwenye duka amekataa kutupatia tena. So ikabidi tukae pale. So siku moja baada ya 3 days, kuna mama mwingine anaitwa Mama Berry, alikuwa jirani yangu, alimwaga makaa. Alipomwaga makaa kwa jiko, nikasema ile makaa inaweza kutusaidia kupika. Nikatuma watoto wa masista wakaokota kwa takataka. Tukaweka, tukaongeza na ile vumbi vumbi ya makaa ile nyingine, tukapika nayo maji. Wakati ninapika watoto wamejua ni chakula. Nao watoto ukiwaangalia ni kizunguzungu inawapeleka. Kizunguzungu wanataka kuanguka. Unaona, na pia hutaki watu waone umewafungia kwa nyumba. Ilipofika the following day, na hiyo maji wakati ilichemka nikawapatia wakakunywa. Nikamwambia ninapoomba ninasema hii maji ni maji ya uzima. Atakaye kunywa maji haya hataona kiu wala njaa, bali atakuwa na uzima wa milele. Yaani nilikuwa nawahimiza na mimi nawapatia maji wanakunywa. Ilipofika the following day, yani wakilala naenda nashika roho yao kama kuna mwingine amekufa ama bado. Ilipofika 5:30 nilibeba kitambulisho yangu, sikuwa na pesa. Nikatembea na mguu mpaka Nyaori. Na mimi pia sasa nilikuwa napelekwa na kizunguzungu. Nikaenda Nyaori kwa jamaa mmoja anaitwa Ewaso. Nikamwambia Ewaso, njaa inaniuma kwa nyumba na watoto. Naomba unipatie unga ngano, sukari, kila kitu ambacho inaweza fanya pika mandazi. Naomba kuanza biashara ya mandazi na utakuwa mtu wa kwanza kuiuzia hii mandazi. Ewaso alinipatia mpaka kanipatia pesa ya makaa. Nikanunua makaa nikaanza kupika mandazi. Nikashukuru Mungu nikapata breakfast mandazi, lunch mandazi, supper mandazi. Na hapo ndio nikapata maono, ufunuo ya wimbo ya maono. Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa na maono yako yatapata kutimia. Nikakuwa mwanabiashara wa mandazi yule amejulikana Kisumu nzima. So siku moja, kama hiyo nyumba ilikuwa ndogo, Na hiyo joto sasa, damu ikaanza kupungua. So nikakuwa na matatizo. Ilibidi niache hiyo kazi niende nifanye kazi ya nyumba, magadi soda. Nauzia mtu kwa duka yake na pia nafanya kwa nyumba. So hapo ndio siku moja nikapatana na Muthoka nikiwa ninaimba. Wengine wanaona kumbe hata shetani anaweza kufuatilia kutoka kwenu, akufuatilie mpaka mahali umeenda kufanya kazi. Sasa anaweza tumia madui kwa kuinua katika kiwango kingine. Anasikia, he, huyu msichana mwenye ameimba sana hivi, huyu alifukuzwa, amebeba laana ya kifo, sasa amekuja tu kufanya kazi tu hapa. Anasikia tu, anasikia tu, anasikia tu. Hapo ndio ilimguza. Siku alipokuja kwangu aliniambia maneno matatu. Ya kwanza aliniambia, naomba uniambie testimony yako. Ya pili, nataka nikujue vizuri. Ya tatu, nataka nikuoe. Nikamwambia, unataka kuoa laana ambaye madada zake wanakufa wote, na wewe pia ukinioa utakufa. Aliniambia jambo moja, nimekubali kuishi na kifo, nimefungulia kifo milango yangu. Na hapo ndio Mungu aliamua kubadilisha testimony yangu na historia yangu.
Wimbo wa kwanza unasema ilikuwa Maono Yako,
Wimbo ya kwanza ilikuwa Tubuni Kenya.
Tubuni Kenya. Ehe.
Yeah.
So Maono Yako ilitokea wapi? Wimbo maono ulisema baada sasa.
Maono yako.
Ehe.
Sasa maono, nilipata ufunuo ya maono. Nikaandika kwa kitabu nikaweka chini, kwa sababu sikukuwa na hela wakati huo. Lakini sasa wakati Mungu alinibariki maono, nikakuja nikauimba kwa volume 4.
Umo ndani ya Jambo Kenya anajulikana kama Everlini Muthoka.